Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Nyakuliwa kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda. Nitaku.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update ambapo siku ya leo ni siku ambayo tukizungumzia ule mwendelezo wa mazishi ya mheshimiwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambapo siku ya leo ni kulikuwapo ndio siku ambayo kutakuwapo na kuaga mwili wa marehemu maeneo ya uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. So watu waliohudhuria ni wengi, akiwemo mkurugenzi wa Wasafi Media na star wa muziki Afrika, namzungumzia Diamond Platnumz, naye pia amewasili mapema kabisa katika viwanja hivyo, bila kusahau watu wengine kibao ambao wanahusika na swala zima la tasnia hii ya sanaa, media tofauti tofauti, na pia vile vile viongozi wa serikali, wananchi na vyombo vya dola, yani nazungumzia polisi pamoja na maaskari, nazungumzia wanajeshi pia na watu wengine wengi walikuwa wapo maeneo hayo mpaka muda huu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zoezi hilo linafanyika maeneo hayo ya viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. So kitu ambacho kimeinua hisia za watu wengi sana siku hii ya leo ni kwamba tunafahamu, kama tunakumbuka vizuri, ni kwamba kulikuwepo kuna hizi fununu ambazo zilikuwa zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii zikizungumzia issue ya kwamba kulikuwepo kuna mgogoro kati ya baadhi ya media hapa Tanzania, lakini wakati mwingine wanasema kwamba majanga yanapotokea basi moja kwa moja huwaga yanakuja pia na baraka ya kuunganisha watu, wanakuwa kitu kimoja, kama vile baadhi ya viongozi walivyozungumza katika kuomboleza msiba huu, wamesisitiza swala zima la kuungana na kuwa wamoja na kushirikiana kwa ajili ya kulisongesha mbele zaidi taifa la Tanzania. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, ni kwamba kulikuwa kuna mgogoro ambao ulikuwa unasemekana kwamba kati ya Diamond Platnumz pamoja na Majizo, ambaye Diamond alikuwa ni mmiliki, yeye Diamond ni mmiliki wa Wasafi Media na Majizo yeye ni mmiliki wa E Digital, nazungumzia EFM, E Television, mmiliki ni Majizo. So ni kwamba Majizo bwana na Diamond Platnumz inasemekana kwamba walikuwa hawako katika maelewano mazuri kiasi kwamba hii yote ilitokana na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Inasemekana kwamba Diamond Platnumz alikuwa anachukua baadhi ya wafanyakazi walikuwa wanafanya kazi katika media ya EFM na kuwapeleka Wasafi. Kitu hicho ni kwamba kwa namna moja au nyingine kilikuwa kinamkwaza au kinamrudisha nyuma Majizo, kitu ambacho hakukipenda, na ikasemekana kwamba kulikuwa kuna kutokuelewana kati ya wawili hawa. Lakini pia swala hilo hilo pia likaja likatiliwa mkazo katika wimbo ambao uliotoka na moja kati ya wasanii ambao wako karibu sana na media au karibu sana na timu nzima ya Wasafi, nazungumzia Dulla Makabila. Ni kwamba kuna wimbo ambao Dulla Makabila aliutoa, wimbo unafahamika kwa jina la Sema Kweli, ambapo humo ndani amefunguka siri nyingi sana ambazo zilikuwa zinaendelea hususan zinazohusiana na Wasafi Crew, ambapo akafunguka swala hilo la kusema kwamba Majizo na Chibu, yani Diamond Platnumz, hawapatani. So hicho ni kitu ambacho Dulla pia alikizungumzia katika wimbo wake. Kwa hiyo watu wakawa wameshaelewa kabisa kwamba wawili hawa bwana kweli hawaelewani. Pia vile vile ukiachana na swala hilo basi pia kumekuwepo na utata pia umeibuka kuhusiana na issue hiyo hiyo, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba siku ya leo bwana, katika maeneo ya viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam, ni kwamba tumeona kwamba wawili hawa bwana wamekuwa wapo karibu, kwa sababu ukitazama pale Diamond Platnumz kuna picha zimesambaa zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa amekaa karibu, yani close, aka tunaweza tukasema kwamba alikuwa amekaa Bennett kabisa na Na Majizo, yani walikuwa wamekaa karibu karibu, kitu ambacho kinaonyesha kwamba wawili hawa kama vile design wameweka tofauti zao pembeni na maisha yanaendelea mbele. So hiko ni kitu kizuri sana, ni kitu positive kimetokea siku hii ya leo, na sio tu kwamba walikuwa wamekaa kibubububu, wameonekana pia wakiwa wanabadilishana mawazo, wanazungumza mambo mawili matatu, wanacheka na vitu vingine kama hivyo, na kamera zimekuwa zikiwalenga na wakapata picha nyingi tu wakiwa pamoja. So ni kwamba picha hizo sasa zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii siku hii ya leo asubuhi. Picha ambazo zinamuonyesha Majizo akiwa Bennett na Diamond Platnumz wakiwa wanazungumza, ambapo watu wamefurahishwa na kitu hicho. Wamesema kwamba msiba ni sehemu ya kuweka tofauti zetu pembeni, na hicho ndo huo ni kama mfano umeonyeshwa na watu hawa wawili. So comment zimekuwa ni nyingi. Watu wameweka maoni yao kuhusiana na swala hilo baada ya kumuona Diamond Platnumz akiwa yuko close na Majizo bila kujali issue ambazo zilikuwa zinasambaa kwamba wawili hawa hawaelewani. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kama huyu hapa anafahamika kwa jina la Asia Mbwala amesema kwamba picha imetrend kuliko wahusika wa msiba. Huyu ameshangaa sana kuona hivyo. Wema Advocate amesema kwamba hapo Dai anamwambia Majizo lipa ada mwaka huu, mimi nitalipa mwakani. Huyu amegusia swala hili kutokana na kwamba tunafahamu kabisa kwamba Majizo na Diamond Platnumz ni watu ambao wote wamezaa na mwanamke mmoja ambaye ni Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hapa amezungumza hivi ni mambo fulani hivi ya kifamilia, kama vile wanaambizana mambo ya kifamilia. Ni kitu ambacho amechukulia kama utani. Lakini ukiachana hilo, kuna mtu hapa anaitwa Bongo Maudako amesema kwamba hizi picha nitaenda kuprinti nimpelekee Hamisa zawadi. Alafu kuna huyu hapa anaitwa I am Rami Happy amesema kwamba Diamond amesema kwamba tumkomeshe Vunja Bei. Yo, huyu amegusia swala hili kwa sababu inasemekana kwamba sasa hivi mpenzi mpya wa Hamisa Mobetto ni Fred Vunja Bei. Kwa hiyo kama hawa wanapiga story, it means kwamba obviously wanamzungumzia Vunja Bei. Ni kitu kingine ambacho ni pia ni drama tu, ni kama utani. Watu wanajitahidi kidogo kutaniana na vitu vingine kama hivyo. Kuna huyu hapa anaitwa Linda Frank 379 amesema kwamba baba watoto wa Hamisa. Kile kitu ambacho nimekizungumzia hapo mapema. Alafu kuna huyu hapa anaitwa Queen CRS amesema kwamba tumalize tofauti zetu au tuweke pembeni pale tulipo na matatizo. Huyu ameandika hivyo kama kweli akakae na Konde. Huyu anaitwa Fatuma Matonya amesema hivyo, ni kama kweli watu kweli katika misiba kama hivyo wanaweka tofauti zao pembeni, basi akakae na Konde. Kwa upande wa Harmonize bado hatujaona kwamba Harmonize atafanya nini au atatokea mitaa hiyo muda gani. Bado tunafuatilia hili swala kwa ukaribu zaidi, kwa sababu Harmonize ni moja kati ya watu ambao wameonyesha kuguswa sana na msiba huu. So cha msingi zaidi kwa sasa hivi tumeona tu kwamba huko viwanja vya Uhuru watu ndio maandalizi yanaendelea na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwili wa marehemu unatolewa katika hospitali ya jeshi kuelekea viwanja hivyo vya Uhuru kwa ajili ya kuwapa nafasi viongozi kuaga, na pia vile vile jioni basi wananchi pia wapate nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Dr. John Joseph Pombe Magufuli. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea na hicho ndio kitu ambacho kwa sasa hivi kilikuwa kina trend sana katika mitandao ya kijamii, nikaona nikusogezee karibu. Basi cha msingi zaidi kwa wewe kufanya ni kuweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.